Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Al Fatah TV na Alfatah Charitable bado tupo katika kisiwa cha Pemba na tumekuwa tukikuonyesha habari kutoka maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba. Leo tena tumekuja hapa kuja kuwaona watoto wa Kiislamu ambao wanahifadhi Qur'ani na kusoma Qur'ani, lakini kwa kweli mazingira yao ni duni katika eneo hili la Wingwi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na moja kwa moja tupate fursa kwanza ya kusikiliza Qur'ani tukufu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wailul likulli humazatin lumazah.
Wailul likulli humazatin lumazah.
Alladhi jamaa malan wa addada.
Alladhi jamaa malan wa addada.
Yahsabu anna malahu akhladah.
Yahsabu anna malahu akhladah.
He ina haraka sita. Sawa? He ina haraka sita hapo. Kwa hiyo usikate. Yahsabu anna malahu akhladah.
Yahsabu anna malahu akhladah.
Hali ya mazingira ya usomaji wa watoto, usomaji wa Qur'ani kweli ni ngumu, kwa sababu hata hiyo sehemu ya kusomea inakuwa si hali mzuri, bimaana haistahiki hasa kusomea, ila lakini kwa vile uwezo wetu bado mdogo na uwezo wetu hatuna, la kwanza tukaanzisha kwa banda la miti, pia vile vile banda lile likaanguka, tukanyanyua tena banda jengine hilo hilo la miti. Pia baadaye Ramadhani, mwezi wa Ramadhani uliopita, kwa mvua zile likaanguka vile vile, ikawa vile vile mazingira ni magumu kwa kusema kweli.
Likaanzishwa banda la miti, wakaanza kusoma wanafunzi katika hali ya ugumu, au kwa sasa tunasema changamoto, lakini kwa hali duni banda lile likaanguka, likaanzishwa la pili. Pia vile vile kwa hali ilivyo ngumu likaanguka, likaanzishwa hilo liliyopo sasa hivi ambalo halijafikia popote. Kwa hiyo kwa sasa tuna changamoto kubwa sana katika jambo hili la madrasa katika sehemu yetu hii, ambayo tunataka kama kutakuwa na mfadhili yoyote mwenye imani ya Uislamu uhalisia ajue kwamba ikipotea herufi moja ya Allah, kama ye ana uwezo wa kufanya lile, basi tunaomba huyo atusaidie ili hao watoto wapate kuendeleza lile ambalo tumekujia hapa duniani.
Mazingira haya ndiyo sababu sisi kutembelea madrasa hii kwa lengo hasa la kuja kukuonyesha mpenda kheri, uone namna gani watu wanavyokipenda kitabu cha Allah, lakini wakiumizwa na mazingira duni ya kusoma Qur'an.
Changamoto letu watoto hawana pa kusoma, kukija mvua hapana, hawana pa kukaa, kukija jua hapana, hawana pa kukaa. Kwa hilo twaomba ushirikiano wenu mutujenge madrasa.
Watoto wetu wanapata shida kusoma, wakati wa jua wanapigwa jua, wakati wa mvua wanadedeleka, hawana pa kusoma. Wahisani tunaomba tusaidie haraka watoto wapate kujiendeleza kusoma.
Kama ulivyosikia ndugu zetu hawa wamekuwa na jitihada za muda mrefu. Baada ya madrasa ya kwanza kufa, wakajenga banda la kwanza likaanguka, wakajenga banda la pili likaanguka. Pia wamelijenga banda ambalo wakati wote pia linaweza kuanguka, lakini hapo unapoona watoto ndipo hasa wanapojihifadhia kwa ajili ya kuweza kusoma Qur'ani takatifu. Mpenda kheri popote unapotutazama, ndugu zetu wanahitaji wapate madrasa ya vyumba viwili vikubwa, lakini pamoja na ofisi ya mwalimu sambamba na kuweza kupata vyoo angalau viwili, ili watoto wasisome Qur'ani kisha wakajisaidie katika mazingira ambayo sio rafiki, katika mapori na mazingira ambayo sio rafiki. Madrasa hii itakalifu riali 5,000 ya Oman. Hivyo wapenda kheri popote mnapotutazama, tuchangie kwa namna moja ama nyingine. Mwenye 1,000, 10,000, 20,000, mwenye ziada, Changia, au kama wewe una uwezo wa kujenga madrasa hii, basi wafute machozi ndugu zetu hawa kwa kuwajengea madrasa. Kwao itakuwa ni furaha ya daima, kwako itakuwa ni sadakatul jaria, sadaka ambayo itakufaa ukiwa hai na baada ya maisha haya ya hapa duniani. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikiendelea kukuletea taarifa mbalimbali kutoka katika kisiwa cha Pemba.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.